Kama we ni mpenzi wa burudani au unafuatilia matukio ya duniani, basi wiki hii hapa ambayo imeisha kulikuwa kuna kitu kikubwa kimefanyika nchini Marekani kinaitwa the Super Bowl. The Super Bowl ilifanyika mechi ya mpira wenye wanaita football, ule mpira I don't know Kiswahili chake, lakini kuna mpira ulifanyika nchini Marekani, football mechi, alafu kuna msanii akaperform anaitwa Usher Raymond. So Super Bowl ni nini? Kwanza uelewe. Super Bowl ni platform ambayo inasimamiwa na media ili kusaidia kutangaza vitu au kumarket vitu, ili uelewe. Ndio maana kwenye Super Bowl msanii huwa halipwi. Yes, Rihanna hakulipwa alivyo perform, sijui yule Dr. Dre hakulipwa, Usher Raymond hakulipwa kwenye Super Bowl. Kwa nini? Kwa sababu Super Bowl wanachaji tangazo la kama dakika moja mfano milioni 7 dola za Kimarekani. So kwa dakika 15 Usher Raymond anavyoperform pale anafanya tangazo la dola milioni 200. Bado kuna wale watu wanabidi walipwe, kuna waandaji, kuna matakataka kibao. So maana yake kwenye Super Bowl msanii halipwi, ila anatumia Super Bowl kumarket kitu chake, na ndio maana Rihanna alivyoperform kwenye Super Bowl, baada ya kumaliza kuperform, Rihanna alikimbiza kwenye Spotify akawa namba moja, sijui wapi akawa namba moja, na pia nyimbo zake akatoa na biashara zake akauza. Kwenye ile Fenty ya Rihanna aliuza mauzo mara tatu ya mauzo ya kawaida. Usher Raymond the same. Usher Raymond ameingia kwenye Super Bowl ameperform, lakini end of the day Usher Raymond ana tour ya miji 10. Tour zote ziko sold out. Imagine. Sasa so ile Super Bowl inasaidia nini? Kwenye marketing kuna kitu kinahitajika sana, ku create social experience. Kwenye ku create social experience inatakiwa uwape uhalisia au muonekano au picha, taswira ya bidhaa unawauzia watu, na ile taswira ndio inatoka social experience. Mfano pale Usher Raymond anaimba "When you feel in your body, some find somebody who on a change your way." So ule msisi okay, like, okay, all right, all right. So before unaenda kununua nyimbo zake tayari you have experience. Jamaa, the guy is singing, okay, jamaa is singing, unaona eh? Is performing, is shaking and all that. Kwa hiyo kama kuna tour nyingine Usher Raymond anaandaa, obviously wewe lazima uhudhurie kwa sababu tayari umeshapata social experience. Super Bowl inabebwa na makampuni kama Apple na kadhalika na kadhalika, lakini if you understand, Super Bowl inakuwa ina watazamaji wengi duniani, inakuwa ina wahudhuriaji wengi, hasa ni mastaa wakubwa duniani, mawekezaji wakubwa, madirekta wakubwa, mapromoters wakubwa. So ile ni platform ambayo inampa mtu, yani kama kwenye soko unataka kupigwa teki lile la chura, basi ile platform inakupiga teki kubwa sana ambalo huwezi kupigwa na platform nyingine yoyote. So the Super Bowl, na unavyoonaga msanii anaperform, jua la kwanza halipwi. Namba mbili, yule msanii akitaka kulipa mwenyewe tangazo lake pale itamkosti hela nyingi sana, kwa sababu tangazo lao dakika moja dola milioni 7. Sasa dola milioni 7 ukipiga hesabu, Usher Raymond kaperform dakika 15, ina maana kajimarket dakika 15, that means ni 200 million plus kulipa wale watu wake na kila kitu, ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo ni sehemu ambako hata sisi wa Afrika, wa Tanzania, ilitakiwa tutengeneze Super Bowl yetu. Super Bowl ambako watu wakija they don't hawalipwi, lakini inakuwa ni platform ambayo wanaweza kujimarket kwa audience kubwa. Lakini ili itokee hiyo Super Bowl, inatakiwa media ndo zifanye hiyo kazi, iungane Wasafi, iungane Clouds, iungane station fulani, zitengeneze Super Bowl yetu ambayo kuna activity mbili tatu, kuna msanii ana perform, kuna watu, yani kuna vitu ambavyo vinatusaidia kujiuza kwa ukubwa zaidi, ili kusaidia masoko yetu pia expand. Masoko yetu hayana changamoto, challenge yoyote ile. Challenge nyingi ambazo unazoziona ni mtu anajitengenezea mwenyewe, ni mtu anajipambania mwenyewe, hakuna. So tunatamani tupate media ambayo inaweza kabeba kitu kama the Super Bowl. Unamwona mfano Usher Raymond kwenye hii Super Bowl yake, yeye ameongoza kwa kuwa streamed, ndo tu ambayo imeuzwa haraka haraka like I mean, ndo event ambayo imeuzwa haraka haraka ticket, lakini pia imeangaliwa na watu wengi, imestreamiwa na watu wengi na imeingiza mkwanja mrefu. Na yeye Usher Raymond out of that kapata matokeo ya tour zake zote zimeuza, activity zake zote zimekamilika. Kwa nini? Kwa sababu ni gain gain situation, win win situation. So with the Super Bowl, mimi natazama sana watu ambao wanaweza kuinvest, they can invest in Super Bowl. Wakiinvest kwenye Super Bowl Wakatusaidia either wasanii, either creators, either performers, either macoaches na kadhalika. Wao watakuwa wana gain viingilio vya wale macoach. I mean wanafunzi wa wale macoach. Mfano ukisema naandaa event, alafu tutamleta kocha mmoja atatupa mambo hapa. Lakini at the same time tuna burudani, at the same time tuna michezo, games na kadhalika. Watu watalipia kuingia. Yule coach anamwambia, sikiza coach, wewe hatukulipi hata 100. Ila unavyokuja hapa kuna nini, jitangaze, jitangaze na kadhalika. So ile inakuwa ni platform ya yeye kujitangaza. Umeshaona? Kwa hiyo tunatamani tu tuna Super Bowls kama zile, hizo zinajaza watu wengi na kadhalika, ili kusaidia na sisi kujimarket kama hivyo. So sijui kama kuna wadau wanasikiliza au kama wewe unajuana na wadau ukafikisha ujumbe huu, please do it. We need something like that. Cheers. Always mimi naleta habari njema kwenu. Always I will speak what I think it is right. It is my opinion. It is my experience. So kama kwako inakuoffend in other way, please forgive. Lakini my intention is tupate na sisi sehemu ambako we can sell ourselves. Jitihada zote hizi tunafanya kwa ajili yetu peke yetu. Ukiona nimepata chochote ni mimi peke yangu nimepambana. Nothing is pushing me and no one is being pushed. Kila mtu anapambana kwa jitihada yake. So we love tupate sehemu ambako someone is recognizing our effort, akatupa platform tukajiuza. Kama una maoni yote niambie kwenye comment. Lakini so far so good. Usiache kusubscribe, like, share video hii, lakini pia mwambie mtu mwingine yote kuhusu channel ya Dukahuru pia ikue jamani, mpaka niwaombe. Mwambie mtu mwingine please support Dukahuru akue. Hi guys, stay safe. Peace.